Kufuata kitambulisho changu, lakini kinachoendelea hapa ofisini hakuna vitambulisho vyote vinavyotolewa, ila kinachoonekana tunachokipewa ni usumbufu na udhalilishaji. Kesho daftari linaanza tarehe 25, wakati watu wanaambiwa waje baada ya wiki 2 ndio waje kufuata hivi vitambulisho. Hii ni haki wala hii ni dhuluma? Hii bado Wazanzibari tunaendelea kunyanyaswa, tunaendelea kuteswa kwa haki zetu, na kwa sababu hatuna mtetezi, lakini kwa leo tutasimama kidete kutetea haki zetu, sababu hata kitambulisho wakija kikupa baada ya wiki 2, lengo la na madhumuni yao ni kwamba tayari wameshafanikisha, wameshapitisha watu wanao wahitaji. Tayari idadi ya kura wanazozihitaji tayari zimekamilika. Ina maana hata wakitangaza matokeo, kama kuna watu 300,000 walikuwa wapige kura, wakipiga tu kura 150,000, wameshafanya hesabu tayari, wameshafanikisha ni lengo lao walilolipanga. Sasa hii ni mikakati maalum ambayo imepangwa ni serikali yenyewe iliyoko madarakani kuendelea kutudhalilisha sisi na kutunyima haki zetu.
Hawajanipa. Nikienda kwa sheha asema mie sina fomu, sijui mpaka nikatoe fomu. Kweli fomu sizimo ndani, anitilie tu fomu pale, anitilie na saini yake, kashindwa kunipa mpaka hivi sasa watu zalilisha. Ikisha wajumbe wake wengine wasema fulani nimemwita hakutaka, kwani mimi hadi anite vichakani? Hilo ndilo linalo tuathiri watu wa Zanzibar, au kwa ufupi Pemba. Watu wa, nani, yani viongozi watuzalilisha kihali ya juu. Hatuna kheri hata moja tunaoka. Wanalolitaka sie kwetu ni chetu tu, yani mali zetu, lakini sisi hawana haja na sisi.
Bado.
Watu wa kizimbani tukiambiwa nendani kizimbani, na kizimbani baada ya wiki 2 nendani wilayani, wilayani twaja hatujapata.
Uliza swali moja sisi. Tunaambiwa badala ya wiki moja wiki mbili, na kesho daftari linaanza kufanya kazi. Je, sisi haki zetu tutapata wapi?
Nakwenda Kinguja kituoni Makongeni Mtambwe, kitambulisho nenda hivi, kitambulisho naambiwa kimo chako, narudi kitambulisho sikupewa. Leo naja hapa mie naambiwa kitambulisho hakimo haswa. Sasa mie nikakichukue wapi na hii ni haki yangu? Mtu nzima kama mie kopelisha kubwa hivi. Kisha wantuletea majeshi tele kama tuliokuwa tuwahalifu sie.
Na ikiwa wao wasema kama kila Mzanzibari anataka awe na kitambulisho, sasa sisi vitambulisho hajatupa, tuvipate wapi? Na atasema lazima watanchukulia mwananchi aliyoko hana kitambulisho hatua.
Nani atupe?
Sasa atupe nani vikaratasi wantuletea nani na vitambulisho, kwani ni watuzuilia?
Tunakuja tunalima mchana kutwa, hatuli hatunywi, tunaondoka hapa na njaa na kiu. Hapa nilipo hata mate ya kumeza sina. Natoka alfajiri tupo hapa na mpaka leo saa hizi hatujapata kitambulisho. Leo mie ya tano kamili nipo hapa nawania kitambulisho, mara wiki, mara wiki mbili, mara rudi nyumbani, mara hakuna chochote tunachokipana. Na mie ni raia wa nchi hii hii ya Zanzibar. Wapi nitakipata kitambulisho pengine kama hawakunipa? Na hizi ni alama zao walizotupa ya kuwa tupate vitambulisho. Ukandamizaji na udhalilishaji ndio unaoendelea basi katika nchi hii. Sijui suala hili wapi litamalizika ndani ya maisha yetu tunayoishi sisi katika visiwa hivi vya Zanzibar. Tutamuomba Mwenyezi Mungu na tutaswali mchana usiku, tutamuomba Mwenyezi Mungu insha Allah biiznillahil karim. Mwenyezi Mungu ndiye atakayetuokolea na matatizo haya na wazalimu wanaokusudia kutukandamiza sie, wao watakandamizwa ni Mwenyezi Mungu basi pekee yake. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewakandamiza.
Dhalilisha.
Waleta kompyuta za majeshi na askari
Watuletea majeshi sie tuna vita hapa, mtu apigana kwa shungi. Kudhalilisha kwa maana ya kutudhalilisha, wala hatuna sababu yoyote ya kudhalilishiwa sie. Hasa jimbo la Mtambwe Kusini ana uchungu nalo sheha, na kuna sura maalumu sheha azitafuta ambazo kuwa ni mbaya kwake. Yangu ya kufa ni hii, niliyozaliwa ni hii, na nitakayokufa ni hii. Niko tayari kwa lolote. Kitambulisho changu kikuja Makongeni siku tatu dabali nenda kitambulisho hawanipi. Leo tatupa nauli kwa huku tuambia vitambulisho havipo. Sasa hivi Unguja. Unguja hii kwa nani au kwenda hiji Maka ni mfungo 9 huu.
Yaani si yetu auliza pana sababu gani ikawa nyumba nzima hata huyu hepewa, alafu watu ambia majina hakuna. Kwa nini waje watu andike na hawataki tuje tuandike? Watu tabisha, watu zalili.
Kwa kweli tupo kwenye harakati za uchukuaji wa vitambulisho, lakini inaonekana kuna mpango maalumu wa serikali chini ya CCM kuhakikisha kwamba vitambulishi wananchi hawapewi, na kama ilivyotokea Micheweni, watu waliwanyima vitambulisho na baadaye wakaja wakatangaza kwamba wananchi ndio wamevitelekeza vitambulisho. Kwa hivyo dunia ielewe na wananchi nao wajitahidi, Ili tuhakikishe kwamba vitambulisho hivi vinapatikana, kwa sababu vitambulisho ni sehemu ya maisha na kwa hiyo lazima vipatikane. Kwamba vitambulisho vimo ndani, na ndio maana hawataki kutoa vitambulisho kusoma, ili wale waliokuwepo vitambulisho vyao wakachukua. Kwa hivyo hii ni harakati ambayo sasa tunaipigania kwamba badala ya kuchukua vikaratasi wachukue vitambulisho halafu wasome, wakishasoma ili kile kitambulisho ambacho kipo mwenyewe achukue akatumie kwa shughuli zake.
Ongeni vitambulisho vya kuweko. Zuhura Selemani kanaitwa kwa jina. Baada ya kumpa mkewe sheha, mkewe mdogo mwenye mimba yule, akamwita Zuhura Selemani. Kumwita Zuhura Selemani, siku ya pili Zuhura aja, ambua kitambulisho hakimo. Mie changu kimo chaonekwa hivi katiwa chini ya meza. Na Sakina Tondooni yule.
Mariamu mwanangu
Vitambulisho viko vyote. Leo naja hapa naambua kitambulisho hakipo.
Mariamu wangu pia na hivi na ilikuwa ni mpya yule.
Kikwenda wapi? Ina maana njiani walipopitia kwenye